Kwa mwaka 2021 challenge ya Macrate ilichukua nafasi sana upande wa TikTok na baada ya muda ikapigwa marufuku kutokana na athari ambazo watu walikuwa wakizipata kwa kushiriki. Kwa mwaka huu wa 2022 sasa ukiwa bado ni mbichi, challenge mpya ambayo inachukua nafasi ni kuhusiana na kutunishana misuli kwa kuonyeshana jeuri ya fedha ni dolari. Tumeona kuna mastaa mbalimbali ambao kwa sasa picha zao zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii wakishindana kuandika majina ama maandishi fulani kwa kutumia fedha, kiasi kikubwa cha fedha. Na nimeona pia siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo kutokea hapa nchini Tanzania Irene Uwoya, naye pia alifuata hii challenge ambayo anasema kwa sasa inaitwa Money Challenge kwa kuandika jina lake la Irene Uwoya kwa kutumia fedha ni dola. Hili limefuata ni kuchukua nafasi kutokea State mara baada ya rapper aitwa Young Boy Never Broke Again kutumia kiasi cha fedha kuandika maneno kama sehemu ya kurusha jabs kwa rappers ambao wapo kwenye beef kubwa na yeye NLE Choppa pamoja na Lil Durk ambao hawaelewani kimuziki. Na rapper huyu aliandika maneno haya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia picha ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia fedha, huku kwa chini pia akiwa ametumia kiasi cha fedha kuandika maneno yanayosema you saying gonna die. Alafu picha ya pili ikamuonesha akiwa ameshikilia kiasi kikubwa cha fedha na kwa pembeni pia akiwa ameandika maandishi yakisomeka stay safe. Hii ilitafsiriwa, haya ni maneno ambayo rapper Young Boy Never Broke Again anawatishia Lil Durk pamoja na NLE Choppa ambao wapo kwenye beef kubwa sana na yeye, na kuwatishia kwamba kutokana na kile ambacho kimekuwa kikichukua nafasi kwenye game la muziki wa hip hop kwa nchini Marekani, yani ukiona tu young rappers wana beef, baada ya muda unaona kuna mmoja kauawa akapigwa risasi, this and that, and YBNA hapa kama anawapa alert. Sasa baada ya kufanya hivyo ndipo swala hili likaanza kuchukua nafasi. Sasa baadhi ya mastaa wakawa wanatumia kama upepo kutumia dolari kuandika majina, na baadhi ya mastaa ambao walifuata hii trend ya YBNA alikuwa ni rapper Future, ambaye yeye aliweka video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram akitumia dolari kuandika maneno yasemayo I'm dead. Kisha rapper Lil Durk akaja kuandika maneno haya kwa kutumia fedha hivyo hivyo, how your ass up. So ikawa ni trend, haikuishia hapo. Star mwingine ambaye naye akaja kutumia fedha ni dolari kuandika maneno kwenye floor alikuwa ni Corey, ambaye yeye alitangazwa juu ya albamu yake ambayo inaitwa Big Trend Setter kwa kutumia fedha kama ambavyo unaona kupitia picha hii. Fivio akaja kutumia na yeye fedha kuandika maneno kwa chini, maneno yasemayo child support, yani kama akiwa na mind ule majukumu ya baba katika kutoa fedha kwa ajili ya mtoto upande wa malezi. Rapper Gunna akatumia fedha na yeye kama unavyoona kupitia hii picha na kuandika P akiwa amelala kwa pembeni. OTL na yeye pia akaweka picha hii ikimuonyesha akiwa amelala kwa pembeni, afu kwa chini akitumia fedha kuandika maneno yanayosomeka Shilide. Sasa kutokana na hii trend kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kujiuliza ni nani ambaye alianzisha hii kitu, yani zamani ukiachana kwa sasa kuweza kuzuka na kuchukua nafasi zaidi, hasa kwa rappers kushindana kama hivi, kuoneshana jeuri ya fedha kwa kuandika maneno ambayo wao wanajua wenyewe. Na ikadaiwa rapper 50 Cent way back aliwahi kufanya hivi, na yeye hakutumia tu fedha ni noti noti, alitumia vibunda vya pesa kutokana na kile ambacho kilikuwa kikidaiwa kwamba amefilisika. So ikawa kama sehemu ya kuwajibu, akaamua kuandika maneno yanayotamkika kama block kwa chini kama ambavyo unaona kupitia picha hii. Na haya ni maneno ambayo alitumia fedha, vibunda vya noti, dolari. Ilikuwa ni kama sehemu tu ya kujitapa kwamba bado ana mkwanja mrefu. Na kutokana na hii trend kuchukua nafasi sasa, siku ya jana, siku ya Jumapili ya Januari 23, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper huyo 50 Cent aliweka picha hii ya zamani na kisha kwa kuachana rappers ambao kwa sasa wameifanya hii kama trend, na yeye kujitapa kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha hii challenge. Aliweka picha hii na kisha kuandika hivi: ninapokuwa natazama vitu ambavyo nilivifanya way back, najikuta nikiwa mtu mwenye furaha sana, na ninawaona hao rappers wa sasa wanayoyafanya vile ambavyo nilifanya zamani, na ninavutiwa na kile ambacho wanakifanya. Hizi ni jabs ama sehemu ya kujitapa kwa rapper 50 Cent akisema kwamba hiki ni kitu ambacho yeye alikianzisha, licha sasa ya rapper Soulja Boy kuja kumjibu na kusema kwamba yeye alianza kufanya hivi tangu mwaka 2015, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliweka kipande cha video zikionyesha fedha ambazo zimetandazwa kwa chini, huku lilikuwa linasomeka jina lake Soulja Boy. So akasema kwamba yeye ni mtu wa kwanza na sio 50 Cent kama ambavyo yeye anasema. Na ukiachana hilo, 50 Cent hajamjibu lolote, na hii trend imezidi kuchukua nafasi, kwani pia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper French Montana na yeye pia ameweza kufuata hii trend kwa kuweka fedha hizi chini zikisomeka Damn Brand. So hii ni kwa nchini Marekani ndio imeweza kuchukua nafasi zaidi, na huenda sasa mataifa mbalimbali, watu mbalimbali pia wakaanza kufuata kutokana kwamba hii inaitwa ni money challenge, na kama una ubavu na misuli ya kufanya hivi, basi unaweza kufanya upande wa dolari pekee kama ambavyo mastaa wote wamekuwa wakifanya hivi.
Nimekuambia kwa nchini Tanzania wewe tayari wamekwisha kufanya na tunasubiria kama ilivyokuwa kwenye Crate Challenge na challenge zingine ambazo zilichukua nafasi kama zile za chupa kupiga kifuniko kufunguka, basi na huku pia huenda watu wakahusu Get Ready for some Magic. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.